We guys, mambo imechemuka, mambo imechemuka. Kule kwa kina Bravoo, mambo ni moto moto. We, kweli Senior Dev alisema hizi vita ni za Mungu. Na yenyewe at last vita ni vya Mungu. At the end of the tunnel kuna mwangaza. Mimi ni Pastor Joshua. Ehe. I love these words. Mimi ni pastor. Mimi naitwa Pastor Joshua. Yaani Pastor Joshua ananifurahishanga na hilo jina. Mimi naitwa Pastor Joshua. Ukisikia hilo jina, jua kitanuka. Na yenyewe kinanuka na kinazidi kunuka. We, eti Bravoo ameita Mavi Ngumu. Ati anamwekea poison kwa soda. Munajua Mavi Ngumu alisense mapema sana. Wakati zile taa zilikuwa zinawaka, unasikia mtu ni kama anawasha hizo taa, zinazima, zinawaka, zinazima. That's when Mavi Ngumu alikuwa na sense kuna danger. Wakati Bravoo alimpa ile drink, anamwambia kunywa kunywa. Do you know, Mavi Ngumu alipima hiyo drink na hizo masigns zao. Mavi Ngumu alifanya, sijui anafanyangaje hizi vidole. Mavi Ngumu alifanya hivi kwa hiyo drink. Sijui kama mliona hiyo, kama unaweza pata hiyo caption. Mavi Ngumu alifanya kwa hivi kwa hiyo drink hapo. Hakukunywa, akajua hapa ni kama hii drink imepoisoniwa. Yaani alisense mapema kabisa. Wakati tu taa zilianza kuwaka na kuzima, alisense kuna kitu, kuna kitu. Na mizimu zake zilishamwambia kitambo. That's why ameamua kumaliza hata kumaliza soda yake. Hata Bravoo akichukuaga, akijiongezeanga kwa kikombe yake, ilikuwa tu kujifanya hata hakuwa anakunywa. And so my people, hapa ni kifo imekuja, ni kifo imetimia. Hapa lazima tupate mkufi na mfiwa na wakufiwaji. Kwa nini? Unaona? Si Bravoo ameita Mavi Ngumu kwa hiyo nyumba? Yes. In case Bravoo atapiga Mavi Ngumu the way tunaona vile video ina capture. If Bravoo atapiga Mavi Ngumu, let him make sure Mavi Ngumu is dead. In case Bravoo aguze Mavi Ngumu na aweze kumpiga, I make sure Bravoo is dead. Maana Mavi Ngumu asipokufa na atoke kwa hiyo nyumba, na atoke kwa hiyo nyumba akiwa hai, that's the end of Bravoo. Yes. Now here ni kifo. Kama si Mavi Ngumu, Bravoo ndiye anaenda kufa. Kama sio Bravoo atamaliza huyu Mavi Ngumu in case achomoke kwa hiyo nyumba akiwa hai. Now, hata hakuna tafadhali. It's either Bravoo Mavi Ngumu anaenda kumfanya akuwe mwenda wazimu ama akufe tu. Hiyo ndio kitu yenye iko. So, mimi nawaambia saa hii wakati tunaomboleza baba wa taifa Raila Odinga. Ninawaambia saa hii in the next videos, ikiwa tamanage kututumia hizo video, ni kifo, ni kifo, ni majonzi, RIP Bravoo, RIP Bravoo, RIP Bravoo. That is in case Mavi Ngumu atoke kwa hiyo nyumba akiwa hai. Pastor Joshua said, watapigana wao kwa wao, watauana wao kwa wao. You see, who is God? There is nobody in this world like God. We, tulieni tuanze kusikia habari za tanzia. Simanzi limetanda kule upande wa Zanzibar, wakati ambapo Mavi Ngumu ameua Bravoo, ama wakati ambapo Mavi Ngumu alipigwa na Bravoo hadi kukufa, hadi kufariki. Yes, hiyo ndio tunangoja, hiyo ndio tuna expect as Senior Dev TV fans. Bye bye guys.
Stay tuned as we wait for Simanzi Simanzi.